Nayo familia ya marehemu Monica Kimani, mfanyibiashara aliyeuawa mwaka 2018, inakaribia kupata haki baada ya uamuzi wa mahakama kuu hii leo. Uamuzi wa Jaji Grace Nzioka kwamba mshukiwa mkuu Joseph Irungu alikuwa na hatia ya kumuua Monica unaipa familia hiyo matumaini baada ya kusubiri kwa miaka 5. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, hukumu itakayotolewa tarehe 8 mwezi Machi ndiyo itakamilisha safari ya familia hii ya kutafuta haki.
Kulikuwa na shughuli nyingi katika mahakama ya Milimani hii leo. Ilikuwa siku ya kutolewa kwa uamuzi wa kesi ambayo imechukua takriban miaka 5 kukamilika. Huku familia ya marehemu Monica Kimani ikisubiri kwa hamu kujua iwapo haki itapatikana. Kwa zaidi ya saa 3, Jaji Grace Nzioka alisoma uamuzi wake na hatimaye kumpata Joseph Irungu na hatia ya mauaji ya Monica Kimani.
It is the finding of this court that the prosecution has proved beyond reasonable doubt all the ingredients of the offense of murder, the death occurred, the cause of that death, the person who, and in this case the first accused, I'm still on the first accused person, committed that offense. It was not a case of homicide, excusable homicide, it was unlawful. And therefore I find the first accused person guilty as charged.
Ingawa jamaa za Monica Kimani hawakuzungumza baada ya uamuzi wa mahakama, itakumbukwa kuwa familia hiyo imekuwa ikitaka idara husika kukamilisha kesi hiyo na kuhakikisha haki imepatikana. Akizungumza hapo jana kabla ya uamuzi kusomwa, nduguye Monica George Kimani alisimulia jinsi familia hiyo imekuwa ikisubiri.
Familia watulie, maana Mungu ako pamoja na hawa na hakuna kitu inakujaga ikiwa nyuma ya Bwana.
George alimkumbuka marehemu dada yake kama mkarimu na asiye na ubinafsi. Familia hiyo sasa inasubiri hukumu atakayopewa Jowie mnamo Machi tarehe 8. Marehemu Monica aliuawa tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2018 nyumbani kwake katika eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.